Bwana, klabu ya Yanga imelamba dili nono. Yanga wamelamba dili la milioni 900, ambapo siku ya leo klabu ya Yanga imeingia mkataba na kampuni ya NIC Insurance kuwa wadhamini wa tuzo za mchezaji bora wa mwezi, ambapo NIC watatoa kiasi cha shilingi milioni 900 kwa kipindi cha miaka 3, unafahamu eh? So hii pia italeta chachu kwa wachezaji wa Yanga kuhakikisha kwamba wanapambana, kwa sababu kuna hilo dili nono ambalo la miaka 3 na hawa jamaa wameshatoa milioni 900, umeelewa vizuri. So kutakuwa kuna ile kuwa motivate wachezaji na kuwapa hamasa zaidi ya kupambania. So wakati wa kupokea dili hilo, rais wa Yanga Sports Club Engineer Hersi alizungumza na kusema kwamba makubaliano haya ya kibiashara kimsingi yanakwenda kunufaisha pande zote. Yanga African Sports Club inakwenda kupata kiasi cha shilingi milioni 900 kwa kipindi cha miaka 3. NIC nao wanapata fursa ya biashara yao kutangazwa kwa ukubwa. Wananchi bima ni NIC pekee. So alizungumza rais huyo wa klabu ya Yanga. Lakini pia mtendaji mkuu wa NIC amenukuliwa pia akisema kwamba leo ni historia imeandikwa baada ya taasisi mbili zenye chapa ya kihistoria kwa Tanzania kuingia makubaliano ya kibiashara kwa miaka 3. Huwezi kuzungumzia bima bila kuitaja NIC. Na katika soka Young African ndiyo nembo ya soka kwa Tanzania, akiwa bingwa wa kihistoria. Tunayo furaha kubwa kupata fursa ya kufanya biashara na taasisi kubwa kama hii. Kwa upande wetu NIC imepewa hadhi ya kuaminika kama taasisi inayotoa huduma kwa weledi mkubwa. Wananchi bima ni NIC Insurance. Amezungumza hivyo Elihuruma Doria ambaye ni mtendaji mkuu wa iwapo kampuni ya bima ambayo ni NIC, au vipi bwana? Lakini pia dili hili kama limemuibua Ally Kamwe baada ya Yanga kuingia mkataba huo na kudhaminiwa katika tuzo za mchezaji bora wa mwezi. Lakini pia meneja wa habari wa Young African Ally Kamwe bwana amefunguka pia na kusema kwamba tunafurahi sana kuingia mkataba na NIC kwa sababu tutakuwa na ushindani mkubwa kwa wachezaji wetu. Hamasa itakuwa ni kubwa kutoka kwa mashabiki. Bila shaka michezo yetu watakao trendi mitandaoni baada ya mechi ni wachezaji tu na sio mwingine. Kuna wengine wakimaliza mechi malalamiko yana trendi mitandaoni kuliko wachezaji wao kutrendi, au sio? So amezungumza Ally Kamwe. Kwa hiyo ndio hivyo, klabu ya Yanga imelamba ilo dili nono. Komenti yako ni nini kuhusiana na dili hili ambalo umelipata wewe kama mwananchi? Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.